Kwamba kusema kweli tumefaidi miradi mingi ya maji. Huu ni mradi wa pili mkubwa ambao umetokea hapa Miwaleni. Mnajua kwamba tulipata mradi wa shilingi bilioni 2.3 ambao umepeleka maji kutoka Miwaleni kupeleka njia panda, na sasa unasambazwa pia maeneo mengine. Lakini sasa tumepata huu tena wa zaidi ya milioni 500 ambao sasa unaanza kusambaza maji maeneo haya ambayo kweli kero kubwa ambayo tuliahidi tungetatua wakati wa kampeni za uchaguzi 2020 ilikuwa ni kero ya maji kwenye maeneo haya ya Makaa, na naamini kule Kawawa nako pia watapata maji haya yanayotoka hapa. Kwa hiyo naamini ni kero ambayo tunatatua, na naamini mradi huu unaenda kwa haraka sana. Huwezi kuamini kwamba hii ni wanasema ni asilimia 25, lakini kweli wamekwenda mbali na kwenda kwa haraka sana. Juzi tulikuja hapa kuangalia mradi ulikuwa sijui na, lakini sasa leo nimekuja tunaona mambo yanakwenda vizuri sana. Sasa sema kwamba tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa upendo wake, kwa upendeleo anaotupa sisi. Na nasema Kirua Vunjo Kusini wamefaidi sana, kusema kweli wamenufaika sana kwa miradi mingi.
Zangu wananchi, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anaendelea kufanya kazi kubwa, kazi nzuri katika taifa letu ya kuendelea kusogeza huduma ya maji kwa wananchi, kwa sababu yeye mwenyewe ni mama na anatambua adha ya maji na changamoto ambayo wanapata wakina mama kwenye shughuli nzima ya utafutaji wa maji. Lakini pamoja na kutoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu hii, lakini pia sisi kama viongozi ambao tumepewa dhamana ya kusimamia utekelezaji wa miradi hiyo pamoja na ulinzi wa miundombinu yote ambayo ipo kutokana na zile fedha ambazo walipa kodi walizitoa kwa ajili ya kwenda kutekeleza hiyo miradi. Kwa hiyo pale juu tumeelekeza masuala ya kiusalama kuhakikisha tanki ile inaendelea kulindwa. Tunayo jumuiya ya watumia maji, lakini pia sisi kama serikali, serikali ya kijiji, serikali ya kata, tuhakikishe kwamba katika eneo lile la tanki kunakuwa na ulinzi katika masaa yote 24 ili kuhakikisha kwamba usalama wa maji katika eneo lile unaendelea kuzingatiwa. Na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amesema hilo atalisimamia kwa ukamilifu wake. Lakini jambo jingine ambalo limetufurahisha katika mradi huu ambao umeanza mwezi wa 3, wametangaza kwenye ule mfumo ambao tulikuwa tunauzungumza pale, mfumo wa ununuzi wa kidigitali unaitwa NeST. Kwa tumeona kwenye nyaraka walipitisha kwenye mfumo. Jambo hili ni la msingi sana, tunaendelea kulisisitiza kwamba manunuzi yote ya umma, ikiwa ni fedha za wahisani, ikiwa ni fedha za mapato ya ndani ya halmashauri au ya taasisi husika, ikiwa ni fedha kutoka serikali kuu, lazima zipitie kwenye mfumo. Lengo ni zuri tu kwamba wananchi washindanishwe wanaomba zabuni kupitia mfumo. Mfumo wenyewe jinsi ulivyotengenezwa utafanya mahesabu wenyewe, yupi mwenye sifa, yupi ambaye hana sifa, nani anastahili kupata zabuni ya kutekeleza huo mradi. Na ndio jambo ambalo hawa ndugu zetu wamelifanya. Kwa hiyo nchini kote huko tunakopita kwenye miradi yote tunahitaji kuona namna ambavyo tumefanya adoption kwenye mfumo kuhakikisha kwamba manunuzi yote ya umma yanapita kwenye mfumo, kwa sababu ndivyo sheria inapoelekeza na ndio utaratibu wa serikali. Tumeweka hivyo makusudi ili kuhakikisha hakuna fedha hata senti moja ya serikali ambayo wananchi wameitoa kwa kulipa kodi na Mheshimiwa Rais ameidhinisha zije kwenye miradi, haidondoki mahali popote pale. Ni udhibiti kwa ajili ya kuhakikisha kwamba miradi yetu hii inatekelezwa namna ipasavyo ili kuleta matokeo chanya ambayo Mheshimiwa Rais amekusudia wananchi wake waweze kufaidi.